Niwezeshe, nishike mkono nisimame. Mama.
Wanawake tunalea taifa bwana. Wanawake tunakuza uchumi, mpo? Jamani, wanawake tunaongoza bwana. Jamani, wanawake oye!
Karibu sana kwenye 50-50 maendeleo na usawa wa kijinsia, kipindi chetu pendwa kabisa na bora cha maendeleo ya wanawake Tanzania. Kipindi ambacho kinaangazia masuala ya usawa wa kijinsia, usawa kwa jinsia zote, wanawake na wanaume, kwenye masuala ya haki sawa na fursa sawa kwa wote. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kinaandaliwa na taasisi yetu ya haki za wanawake na WanawakeLive. Kipindi chetu cha leo kina angazia swala zima la maendeleo ya wanawake katika swala la kujijenga na kuhakikisha kwamba tunafika kwenye kilele cha mafanikio, tukimwangalia Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ambaye yeye kwa kweli ameonyesha mfano mzuri sana. Na kabla tujaendelea, naomba tusikilize video fupi wakati yuko Zanzibar anaongea na wale watumishi ambao wanafanya kazi za kutunza kumbukumbu. Alizungumza maneno ambayo na imani yaliwa-inspire watu wengi na kuwa-motivate wengi. Na sisi hapa leo katika 50-50 tunaona video hii inastahili kuileta kwenu ili wewe ambaye labda kuna baadhi ya kazi ambazo unachukulia poa, ujue leo tuliye naye ambaye ni rais, kuna siku alianzia sehemu ambayo pengine wewe huoni umuhimu wake, lakini ni ya muhimu. Na wewe ambaye leo unafanya hiyo kazi, basi kumbe unaweza ukawa na maono makubwa, mawazo makubwa, na siku moja ukafika kilele cha mafanikio. Kwa hiyo karibu sana, tunaanza na video hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan kama kawaida, then tukirudi nitakuwa na Aaron kwa ajili ya kuendelea.
Anayekujua ndiye anayekuthamini. Asiyekujua hawezi kukuthamini. Inawezekana wenzangu hawa walivyotoka shule moja kwa moja wakaenda nafasi za juu. Mimi nilianza kama mweka kumbukumbu. Ni taasisi ninayoijua vizuri na ndio maana ninawathamini. Lakini nikiwa mweka kumbukumbu nilifanya kazi kwa karibu zaidi na makatibu mautasi, kwa sababu makatibu mahsusi, kwa sababu wakati wote wakitumwa files, wakitumwa kumbukumbu yoyote wanakuja kwangu, nilifanya nao kazi karibu sana. Kwa hiyo najua hali zao kule maofisini, nami ni ahadi yangu kuwanyanyua.
Na video yetu ndio hiyo hapo kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan akizungumza na watunza kumbukumbu ambao walikuwa wamekwenda katika huo mkutano wao wa Zanzibar, na kwa kweli yalikuwa ni maneno mazuri sana kwamba siku moja na yeye ameshawahi kufanya hiyo kazi na leo hii ni rais wa nchi. Aaron, umesikia video ya Dr. Samia. Sisi kila siku tuko hapa kuhamasisha wanawake kuweza kupambana kuhakikisha kwamba wanajijenga kiuchumi, kwa sababu tayari kuna gap kubwa kati ya wanawake na wanaume. Wanawake wako nyuma sana kwenye masuala ya kiuchumi, masuala ya maendeleo. Leo hii tunaowaona wamefika juu, kumbe kuna wakati walianzia chini, walianza kwenye kazi za kawaida. Kama ulivyosikia kwenye hii video ya Dr. Samia, alikuwa mtunza kumbukumbu, lakini leo ni rais wa nchi. Tuanzie hapo, karibu.
Asante. Nafikiri hichi kipande chake kina sehemu mbili za kuongelea au ambazo tunaweza tukaziongelea. Sehemu ya kwanza anasema kwamba nafikiri wenzake labda walivyomaliza masomo yao walipata tu zile nafasi za juu. Lakini yeye anasema alianzia huku chini.
Kwenye hiyo ya kutunza kumbukumbu,
Kwa hiyo nafikiri kuna pande mbili, labda tuanze na hii ya kwanza ya wale
wale walioanzia juu au waliomaliza shule wakaenda kupata nafasi za juu au?
No, tuanze na hii ya kwake kwamba yeye alianzia chini, sababu hapo ndo tunaona ile inspiration ipo zaidi, motivation.
Okay.
Au hiyo tuizungumzie baadaye. Kwa sababu kwa nini nasema hivyo? Hiyo ya yeye kuanza kwenye kazi, yani kuanzia chini kupanda juu, ni nzuri sana kwa wanawake sasa hivi kuielewa, hata kwa wanaume, kuallow process, kuallow nature, kuallow mbegu inapopandwa yote kile kipindi chote cha mavuno.
Lakini ile ya kwanza ina umuhimu pia kwa sababu kwenye uongozi, kwenye kumanage au kulead nchi au kitongoji au watu wako, lazima ujue sehemu nyingi ambazo watu wako wanapitia. Na viongozi wengi walioanzia chini kwenda juu ndio wanafanyaga vizuri kuliko wale ambao walipita tu kama hivyo wanavyosema, ambao wametoka tu shule wakapata zile position tu faster faster.
Za juu.
Kwa hiyo hiyo nayo ina umuhimu wake. Kwa hiyo nafikiri tuanze na ile hiyo ingine kidogo tutaongelea baadaye. Hii ya yeye kwa kweli ni nzuri kwa sababu gani? Kwa sababu inaonyesha ni alikuwa na focus, uvumilivu, lakini pia alikuwa na malengo, lakini nafikiri unaita ustahimilivu, sijui ustahimilivu pia kama ni neno sahihi kwa Kiswahili, lakini inaonyesha kwamba ni jinsi gani mtu ambaye ana malengo yake na ameweka mipango anaweza akafanikiwa kwa kufuata process, kwa kufuata kanuni za kibinadamu, kanuni ambazo tunazo, principles ambazo zinasema kwamba mfano kikiwa juu at some point kitaanguka, au kilicho juu kuna mvuto, au tuseme binadamu hawezi kuzaliwa tu mkubwa, lazima kuna process ya kukua. Umeona kwa nini? Kwa sababu inakufanya wewe unajengeka vizuri, unapata kila experience ambayo kila siku inayopita inakuboresha, inakujenga. Kwa hiyo kila unapopata ngazi moja unavyopanda, haupandi kwa sababu umepata kiburebure au umepata kwa sababu sija kuongwa, unaipata kwa sababu unastahili. Wanasema ume earn, yani unastahili kupata ile ambayo ndio inakufanya wewe sasa unakuwa kiongozi mzuri au unakuwa mfano mzuri kwa watu wengine, unaweza kuinspire kuliko ungekuwa umepata kwa kona kona au kwa kutoka tu juu kwenda kwingine. Kwa hiyo kwa wanawake sasa hivi au watu ambao wanataka mafanikio ya haraka haraka, nafikiri tulifanyaga hicho kipindi cha vijana wanataka mafanikio ya haraka haraka, hicho kitu hakipo. Nafikiri kama nilivyosema, watu ambao wanapitia kwenye hizi process na kualau muda uwajenge, process ziwajenge, wanafanikiwa zaidi. Hii ni kwenye biashara, sio tu kwenye mambo ya uongozi, hata kwenye biashara. Mtu ambaye ameanza chini akaenda taratibu akakua, ni tofauti mtu akurupuka tu akaanzisha biashara. Asilimia kubwa wanashindwa kuendelea, mtaji unapotea au hata biashara yenyewe inakufa. Lakini wale watu walioanza taratibu wakaanda step by step, wana mara nyingi wanafanikiwa. Kwa hiyo hii ni inspiration kubwa kwa wanawake sana, kwamba rais tunamwangalia sasa hivi, tusifikiri tu ilitokea tu pale ni makamu wa rais, sijui ni nani sasa hivi ni rais. Hakuna alikotoka. Je, tunapajua? Tunapaelewa alivyovipitia? Ni rahisi kuangalia watu sasa hivi tu kama huyu ni Joyce Kiria, huyu ni Aaron, lakini hatuwajui wametokea wapi, vitu gani ambavyo walivipitia kuwafanya wao wawe hapo. Sasa kibaya ni sisi tunakujaga tu tunaangalia huyu ana jumba lake kubwa, huyu ana Range Rover, huyu ni waziri, rais, lakini hatufuatilii wametokea wapi, kuna vitu gani walivipitia ambavyo wewe unatakiwa uvipitie, wewe uvijue kama unataka kufika pale, kwa sababu haiwezi kutokea tu ukafikia pale. Hapana. Kinachotokea sasa hivi watu tunaangalia mwisho wa safari ya mtu afu tunatamani ule mwisho, lakini mwanzo hatutaki. Sijui umeona. Mwisho wa safari yako au ya mtu mwingine kunatakiwa kukupa inspiration wewe unapoanza au ukiwa katikati ya safari yako, lakini sio kutamani mwisho utake kwenda tu straight mwisho bila kuangalia ni process gani au mifumo gani unatakiwa upitie kwanza ili kuboresha, ili iwe tuseme, unasemaje, inakuwa kama sustainable au inakuwa more organic, inakuwa zaidi yani natural, ambayo ndio inawaboresha watu. Umeona? Organic growth wanaita ya.
Ya, kwa hiyo ukiangalia kwa kipindi chetu ambacho tunakifanya hapa 50-50 maendeleo na usawa wa kijinsia, kwa maneno uliozungumza ni maneno makubwa sana ambayo moja kwa moja ukiyaleta kwa upande wa wanawake unaona ni kwa namna gani inabidi sasa wanawake wajifunze kuanzia sehemu. Kuanzia sehemu, manake hizi fursa zinazotuzunguka ziwe ni biashara ndogo ndogo au ni kazi ambazo labda wewe unazidhania ni ndogo, sio ndogo, kwa sababu leo kama rais wetu alikuwa anafanya kazi tu ya kawaida, lakini leo ndio anaitwa rais wa nchi.
Yeah.
Na wewe umesema vizuri kwamba Hakujump tu kutoka kwenye kuwa mtunza kumbukumbu na kuwa rais wa nchi. Hata kitendo kilichopelekea akawa rais ni kwa sababu alikuwa amefikia stage ya juu kabisa ya umakamu wa rais, nafasi ya kwanza kabisa ambayo imeshikiliwa au ameandika historia kwa wanawake wa Tanzania kuifikia. Hakufikia tu kwa sababu aliamka siku moja akawa pale. Hii inaonyesha ni kwa namna gani ametoka mbali. Hizo nafasi zinashikiliwa na watu wengi ambazo alianzia. Changamoto tu ni kwamba hawa ambao tayari wako kwenye hizo nafasi leo hii tunavyozungumza, je, wana ndoto kubwa? Wanaamini kwamba ile ni njia tu wanapita kufika kwenye mafanikio makubwa walionayo, na sio tu kwenye hiyo nafasi ya kutunza kumbukumbu. Sisi tuna programu ya wadada wa kazi. Unapokuwa kwenye kazi zako za nyumbani, una maono gani makubwa ambayo unaamini siku moja nitatoka hapa nilipo ili niweze kufikia? Kwa hiyo mimi nimetaka tu kusisitiza hapo kwamba ni muhimu sana, na tumeleta hii video makusudi. Nilivyoisikia, nilivyoiona, nilifurahi sana. Nilifurahi sana kwa sababu mimi nimekuwa nikiwaambia wanawake, nilikuwa dada wa kazi, tena dada wa kazi ambaye nilikuwa nalipwa shilingi 5,000. Lakini leo hii mimi ni mtu ninayeendesha biashara zangu, nafanya kazi zangu, najitegemea, naweza kuishi maisha ninayoyataka. Kwa nini? Kwa sababu nilifata process. Niliridhika na hali, yani na ile process kwamba wakati ule ambao ilibidi nifanye zile kazi za nyumbani, nipate experience, nipate network, niweze kutoka kijijini kwetu nije mjini, nilikubali. Tatizo ni kwamba wanawake wengi hawakubali. Anataka kama unavyosema mwisho wa mafanikio ya wenzao wanayoyaona. Anamuona leo Joyce Kiria na yeye anataka ghafla awe kama Joyce Kiria. Anamuona leo Dr. Samia anataka ghafla na yeye awe kama Dr. Samia. Anamuona mtu yeyote mwenye mafanikio. Ni vizuri kuangalia watu ambao wamefanikiwa katika nyanja zao, lakini ni muhimu sana kama ulivyosema kurudi kuangalia walianzia wapi. Na tukiweza sasa kuanza safari zetu tukiangalia pale tunapotaka kwenda, lakini kwa kwenda hatua kwa hatua kama ulivyosema, hakuna binadamu anayezaliwa anatembea au ni mtu mzima tayari. Wote tunatungwa mimba, tunakaa matumboni, tunatoka, tunazaliwa, tunaanza taratibu, hatuna meno, hatuwezi kuongea, hatuwezi kutembea, hatuwezi kula, tunalishwa. Hata katika biashara umesema vizuri sana. Yaani umeongea maneno makubwa sana. Ndio maana nimetaka niasisitize kwa wanawake wapate kuelewa kwa nini tunatumia hizi video. Tumekuwa na video nyingi ambazo ni za Dr. Samia Suluhu Hassan, mwanamke ambaye tunamwangalia kama role model wetu, tunaangalia kama mfano kwamba hata wakati ambao ulikuwa unaogopa kuwa na ndoto kubwa aidha ya kibiashara, ya kisiasa, sasa hivi tunao mfano halisi kwamba kama mwanamke ameweza kuwa rais wa nchi, ni kitu gani wewe huwezi kukifanya? Hakipo. Kwa hiyo mara zote tunatumia video za Dr. Samia akizungumza kwenye mambo tofauti tofauti. Kuna wakati anazungumzia mambo ya uongozi, kuna wakati anazungumzia masuala ya malezi, kuna wakati anazungumzia mambo ya fursa mbalimbali. Leo hii anazungumzia namna ambavyo yeye alianzia kwenye nafasi za kawaida. Tunakutaka wewe mwanamke ambaye unafuatilia 50-50 maendeleo na usawa wa kijinsia, usikate tamaa na usiogope kutumia nafasi yoyote ambayo ni ya kawaida leo katika kukusogeza kufika kule unakotaka. Cha msingi ni lazima uweze kuwa na mipango kama ulivyosema, mipango thabiti, malengo ambayo mwisho wa siku katika maisha yako utataka kuyafikia. Tukiweza kufanya hivyo, na imani wanawake tutaweza kufika mbali sana. Kwa hiyo tuko leo kwenye 50-50 maendeleo na usawa wa kijinsia, tukiwa na video ya Dr. Samia Suluhu Hassan anayozungumzia mwanzo wake, mwanzo wa kazi ambayo yeye alianza nayo. Sema wenzake walivyomaliza shule walienda moja kwa moja kwenye nafasi za juu, lakini yeye alianza kama mtunza kumbukumbu. Na hao ni watu ambao labda wanaonekana ni wa kawaida kwenye jamii yetu, labda kazi zao sio kazi ambazo labda ni za juu sana, lakini leo yeye ndio rais wa nchi yetu. Haijalishi wewe una kazi gani, ni dada wa kazi za nyumbani, ni mamalishe, biashara yoyote ambayo unafanya, unauza nguo, unauza hereni, unafanya nini? Maana sasa hivi tuna ujasiriamali wa kila namna. Haijalishi, kikubwa ni kwamba wewe una malengo gani, na hapo ulipo ni safari, uko njiani kuelekea kwenye ndoto zako. Tunaenda break, tukirudi Kama kawaida tuko kwenye 50-50 maendeleo na usawa wa kijinsia. Ukiangalia hii show lazima ubadilike kuwa bora katika maisha yako ya kila siku.
Wanawake tunalea taifa bwana.
Anayekujua ndiye anayekuthamini. Asiyekujua hawezi kukuthamini. Inawezekana wenzangu hawa walivyotoka shule moja kwa moja wakaenda nafasi za juu. Mimi nilianza kama mweka kumbukumbu. Ni taasisi ninayoijua vizuri na ndio maana ninawathamini. Lakini nikiwa mweka kumbukumbu nilifanya kazi kwa karibu zaidi na makatibu mahususi. Kwa sababu makatibu mahsusi, kwa sababu wakati wote wakitumwa files, wakitumwa kumbukumbu yoyote wanakuja kwangu, nilifanya nao kazi karibu sana. Kwa hiyo najua hali zao kule maofisini, nami ni ahadi yangu kuwanyanyua.
Tunaendelea na 50-50 kama ulivyomsikia Dr. Samia Suluhu Hassan akielezea alipoanzia, na sisi tumeileta hii video hapa kuwakumbusha hasa wanawake, lakini Watanzania wote kwa ujumla kwamba katika mafanikio hakuna muujiza. Watu wote ambao wamefanikiwa na ambao kwa kweli mafanikio yao ni mafanikio ya yale ya kuigwa, sio yale ya njia za panya panya, ya halali. Kuna mahali walianzia, kwa sababu huo ndio utaratibu, hizo ndio process za mafanikio. Na tunataka sana sana, kwa sababu wanawake ndio tuko nyuma kwenye swala zima la kiuchumi, maendeleo, basi tuchukue fursa zinazotuzunguka bila kuangalia sana kwamba tunataka kuanzia juu. Hapana. Kama Dr. Samia alivyoanzia kwenye kazi ya kawaida, lakini kwa kuwa alikuwa na mipango, malengo, leo hii ni rais wa nchi. Wewe unafanya shughuli gani au kuna fursa gani unaweza ukaanza kuifanya, lakini kwa mikakati, kwa mipango, kwa malengo ambayo baadaye unataka kufika sehemu. Kwa hiyo hicho ndio kipindi chetu cha leo na tunaendelea. Katika ukisikiliza vizuri video ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kuna maneno pale amesema, alikuwa anawaambia wenzake kwamba anayekujua ndiye anayekuthamini, asiyekujua hawezi kukuthamini. Na kwa kuwa yeye ile kazi ameifanya na amefanya nao kazi muda mrefu, anawajua na ndio maana anawathamini. Hii ina maana gani, Aaron?
Hujamalizia. Alisema kwamba yeye labda wengine, akasema labda wenzake wengine
Wengine si wale walioanzia nafasi za juu walivyomaliza shule.
walipotoka shule, nafikiri hapana, wenzake wengine. Sasa sana ina muhimu sana, kwa sababu yeye ni kama hapo amejitofautisha na wale ambao labda wametoka tu shule wakapata nafasi za juu.
Hiyo nayo ina maana. Kwa nini?
Yeye alianza kufanya kazi tangu chini kufika nafasi ya juu.
Tofauti ni nini? Okay.
Kama nilivyosema, unapoanza kufanya kazi na afu unaanza kupata promotion, unakuwa inakutengenezea misingi na inakutengenezea sana nidhamu, heshima na wanasema kama empathy, uelewa zaidi wa changamoto mbalimbali za watu wanazokutana nazo katika level mbalimbali ya maisha yao na ya kikazi, ya kiuweledi au sorry, ya ki professional, zile stages zake. Kwa hiyo inakufanya baadaye unapokuja kuwa kiongozi au kusimamia watu, unaweza kuwasimamia kwa sababu unaelewa nafasi na changamoto wanazopitia, unaelewa ngazi walizopitia zinakuwa na changamoto gani. Sasa kwa hapo ndo nafikiri ni tupazungumzie zaidi, kwa sababu kama wewe kiongozi unahudumia, ni mtumishi wa umma, mtumishi wa serikali, unatumikia Watanzania watu, lazima nataka sana, nafikiri mimi ningependa zaidi awe mtu ambaye amepitia sehemu hizo mbalimbali, amekuwa katika uongozi, amekuwa katika utumishi. Kwa nini? Ndo ataweza kuwatumikia zaidi vizuri watu. Yes, mtu ambaye ametoka masomoni, ambaye hajapita kwenye ngazi mbalimbali za kuhudumia au hajapitia changamoto mbalimbali za watu wa chini au wakati mpaka kufika juu, kweli ni wachache, asilimia ndogo sana ambao wataweza kuwahudumia watu na kuwatumikia ipasavyo kwa kuelewa changamoto zao. Yaani hicho ni kitu muhimu sana. Ndio maana tunaona hata kwenye kampeni nyingi nje, nafikiri watu wengi ambao wanafuatilia wanaona kipindi kile labda wakina Obama, wakina Biden, Hasa unaona Marekani viongozi wao wakubwa, ma senator, wabunge hawa representative, wengi wanakuwaga wanajigamba kabisa na kuambia mimi nilikuwa jeshini, mimi nilikuwa mtumishi wa wapi, sijui mimi nilikuwa kama Kamala anasema alikuwa lawyer, alikuwa nani.
Okay. Mhm.
Obama pia alishawahi kuwa watu wa niseme watu viongozi wa kata huko manispaa wapi. Umeona? Kwa nini wanasema vile?
Mhm.
Kwa sababu yani anataka kukuonyesha ametokea huko chini, amekuwa na experience kwamba anaweza kudili na changamoto ndogo mpaka kubwa.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini sasa mtu ambaye ametokea tu huko bila kupitia hizo, saa nyingine wanakuwa wanapata changamoto ya kuelewa jinsi gani waweze kutatua changamoto au jinsi gani waweze kuwahudumia na kuwatengenezea ufanisi watumishi wenzao.
Mm.
Nafikiri ni kitu kikubwa ambacho rais anachokiongea. Maana akasema yeye ametokea huko, kwa hiyo ndo maana anaweza kuwathamini, anaelewa.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo ningependa sana yani watu waelewe hichi kitu ukubwa wake, kwamba
Uelewe hiyo eh? Maana mimi mwenyewe ilinipita, sikuielewa vizuri.
yani hiyo ndo ukubwa zaidi, kwamba kiongozi ili akuhudumie ipasavyo, ili atengeneze ufanisi, ili ahesabu na kuchukua kwa thamani kubwa utumishi wako, huduma yako, lazima aelewe ulikotoka.
Mm.
Lakini hataweza kuelewa kama naye alipitia au labda ana upeo mkubwa sana, ambao ni viongozi wachache sana wanaweza kufanya hicho kitu.
Mm.
Kwa hiyo kwa yeye yani hapa inaonyesha, ndio maana unaona ni anasema kuna vitu alikuwa afanya lakini akavicancel ili aende kwenye mkutano.
Mm. Kwa ajili ya kwenda.
Kwa nini? Anaona, anajua kuna umuhimu gani wa wale watunza kumbukumbu ambao wanafanya kwa ajili ya utumishi wao. Yaani kuna umuhimu gani na changamoto gani wanapitia. Yaani inawafanya wao wajisikie nao ni part ya utumishi. Sasa hii
Kwa asingekuwa anaelewa angeona tu si watunza kumbukumbu tu au nani.
angepitishia tu. Unajua wanasemaje, kila kiongozi ukitaka kujua alipopitia muangalie kundi gani analithamini zaidi.
Mm.
Hiyo ni very simple. Chukua viongozi wote wa Afrika, wazungu wapi, angalia makundi ambayo anayathamini.
Na unajua pale Dr.
Umeona?
Samia alisema amemteua mkuu wa wilaya kutoka kwenye hilo kundi, lile kundi la alilokuwa anaongea nao. Akasema nataka na nyinyi muingie huko mjue yanayoendelea na muweze kuwawakilisha wenzenu.
Exactly. Kuwa
Kwa hiyo akawa inspire pia kwamba jitahidini kujiendeleza na kuingia huku kwenye hizi nafasi.
kwenye uongozi huko. Yaani ni
Maanake akiona watu wanao perform vizuri, yeye atawapa nafasi kwenye teuzi zake.
atawapa kwa sababu wametoka tayari kuna sehemu ambao ni muhimu.
Na tayari kashawapa
Exactly. Kwa hiyo yani hii ina umuhimu sana. Ndio maana nasisitiza kusema hata dunia nzima ndo process ndo hiyo. Lazima upitie ngazi mbalimbali kufika juu.
kufika kule juu, sio tu na jump
Sio kujump. Na ili uwahudumie watu vizuri kuna steps lazima uzipitie wewe mwenyewe binafsi ili uweze kuhudumia watu wengine. Ni ngumu sana kuwasaidia watu wakati wewe mwenyewe kuna step katika maisha yako hujawahi kuzipitia.
umeziruka.
Ni changamoto. Ndio maana nikasema tafuta marais wote duniani, ukiangalia makundi ambao wao katika sera zao au uongozi wao wanayapa kipaumbele, utakuta ni mengi ambao wao ndo wanayajua zaidi.
Mm.
Yale mengine ambao hayapi kipaumbele au hayasapoti wao, it's not important.
Mm.
Tukichukulia mfano mdogo tu, sawa kijinsia.
Mhm.
Rais Samia amekuwa ni kinara wa usawa wa kijinsia.
Sio kwa sababu yeye ndio mwanamke.
Anapozungumzia kumtoa mama ndoo,
Mm.
anapozungumzia huduma za wajawazito, nafikiri ni ngumu sana kwa wanaume kuelewa uzito wa hicho kitu.
Kwa ndio maana nikasema au kwa sababu yeye ni mwanamke ndio maana ana ni champion na anapambania sana usawa wa kijinsia.
Ndio maana kuna umuhimu wa kuwa na kiongozi wanawake na kuwa na kiongozi wanaume. Kwa hiyo tushakuwa na marais wanaume,
Sasa ni wakati wa wanawake.
it's okay. Yeah. It's okay, it's okay.
Yeah.
Yaani ni sawa kabisa kuwa na rais mwanamke, kwa sababu kuna vitu ambavyo nafikiri sisi wanaume tulikuwa tunavichukulia poa, kwa sababu sisi ni wanaume, hatuvipitii hivyo vitu, hizo changamoto hatuzijui, tunazichukulia poa.
Eh. Aha, amesema tena. Aha.
Kuna vitu ambavyo wanawake wanavipitia, sisi wanaume hatuvielewi, tunavijua juu juu au tunavichukulia poa au hata hatuvijui kabisa.
Hata mvijui kabisa.
Kwa hiyo unapokuwa na kiongozi mwanamke, anaweza akawakilisha wanawake wenzake vizuri, kwa sababu anaelewa, anatambua na amepitia.
Mhm.
Hakuna dokta, hakuna mwanasaikolojia, hakuna mtumishi, hakuna mchungaji, hakuna askofu ambaye anaweza kuelewa changamoto anazopitia mwanamke zaidi ya mwanamke mwenyewe.
Zaidi ya mwanamke mwenyewe. So it is okay now tuwe na rais mwanamke, viongozi wengi zaidi wanawake, ili waweze sasa kuwakilisha yale mambo ambayo wanaume hawayajui, hawana experience na hamtaweza kwa sababu nyinyi sio wanawake, nyinyi ni wanaume.
It's okay. Yes. Yes. Hatutaweza kuyawakilisha. Hatutaweza kuyawakilisha kwa sababu sisi wanawake, sisi ni wanaume.
Wow, wow, wow. Da! I say wewe jamaa una akili nyingi sana. So nataka tufanye kwa haraka haraka. Hii show ya leo inalenga kuwahamasisha wanawake kuanza kufata process. Leo hii unawezekana unasikia kuna fursa za biashara ndogo ndogo, kuna fursa za kazi za kawaida unazidharau. Muone leo Dr. Samia Suluhu Hassan alianza kwenye kazi za kawaida, akaweka malengo yake, leo hii ni rais wa nchi. Kwa hiyo tatizo sio kufanya kazi za kawaida.
Yes.
Tatizo ni wewe, fikra zako, mtazamo wako, una malengo gani maishani mwako? Na katika yale malengo ujue kabisa ni sawa na mbegu unapopanda, inahitaji mbolea, inahitaji maji, inahitaji muda wa kukua na kuweza kustawi na kuweza kukomaa.
Yeah. Yes. Yes. Sawa sawa.
Kwa hiyo hicho ndio kikubwa ambacho leo tunataka kusema. Na kwa kumalizia hapo tuseme kwamba sisi kwa kutambua tayari tuna changamoto kubwa ya kundi kubwa la wanawake ambao wako nyuma kimaendeleo, kiuchumi, tunao mradi mzuri sana ambao unaitwa Wadada Center ambao ni kwa ajili ya kazi za nyumbani. Wewe ambaye uko tayari kuanza na fursa zilizopo, tunakukaribisha sana. Njoo ukafanye kazi. Kazi tulizonazo, mshahara unaanzia 100,000 mpaka 500,000. Watu ambao wamesoma kuanzia darasa la 7 mpaka chuo kikuu. Kwa sababu ya changamoto za ajira, unaweza ukawa umemaliza chuo kikuu lakini uko nyumbani. Badala ya kuendelea kukaa nyumbani, chukua fursa hiyo uanze taratibu kwenda kwenye malengo makubwa ulionayo. Na inawezekana, na mfano hai ndio huyu Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye alianza kama mtunza kumbukumbu, leo ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inawezekana wewe usio mtunza kumbukumbu ukaamua kufanya kazi za nyumbani, ukaamua kufanya biashara ndogo ndogo, lakini tunachotaka kukuambia usikae tu. Shughuli zipo, kazi zipo. We using'ang'anie ajira nzuri, ajira za nafasi za juu. Anza na shughuli yoyote ambayo inakuzunguka, unaweza ukaitumia ikakuingizia chochote. Taratibu taratibu ndio process, ndio kanuni ya mafanikio.
Kabisa.
Yeah.
Labda nimalizie kwa kusema pia kwamba fursa au kazi ambazo unazifanya ambazo kabla hujafikia malengo, yaani kwanza lazima uwe na malengo, ujue wewe unaenda wapi. Lazima kila binadamu atengeneze malengo kwamba yeye anataka kwenda wapi. Katika kutengeneza malengo ndio inabidi sasa uanze kutafuta ni vitu gani unatakiwa uwe navyo ili kufikia hayo malengo. Sasa katika yale malengo kuyafikia, lazima ukubali kuna vitu, kuna kazi utakazozifanya ambazo hazitaendana au zitabidi tu zikusogeze taratibu kwenye yale malengo yako. Hizi ndo tunaita madaraja. Sasa hakuna mtu anaenda kujenga kwenye daraja, hakuna mtu anayekaa kwenye daraja, hakuna mtu anaishi kwenye daraja.
Tunapita.
Tunapita. Kwa hiyo ukishaelewa hicho kitu, utapita kwenye hayo madaraja ukiwa na confidence, ukijiamini kwamba hapa mimi tu napita.
Napita. Thank you.
Destination yangu ni kule, ninapoenda ni kule, hapa napita.
Ni kule. Thank you. Thank you very much. Wala siongezi neno, nachotaka niwaambie tu tunawapenda sana. Hii ni 50-50 maendeleo na usawa wa kijinsia. Tuonane wiki ijayo hapa hapa kwenye programu yetu pendwa kabisa ya kuongeza usawa wa kijinsia.
Jamani, wanawake oye! Wanawake tunalea taifa bwana. Wanawake tunakuza uchumi, mpo? Jamani, wanawake tuna.